Ya ebana, nakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunaongelelea vitu vingi ambavyo vinafanyika nchini kwetu Tanzania. Ikumbukwe ya kuwa kuna mawaziri kadha wa kadha ambao wameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenye baraza lake la mawaziri, lakini kubwa zaidi ni uteuzi ambao aliufanya na kufanya matangazo ya huu uteuzi. Sasa kuna huyu bingwa ambaye anajulikana kama Mohamed Omari Mchengerwa ambaye amepata nafasi ya waziri wa afya. Alafu kuna mwanadada ambaye anajulikana kama Wanu Amer ambaye pia amepata nafasi ya naibu waziri kwenye wizara ya elimu. Sasa hawa ni watu wawili ambao ni wanafamilia moja, kwa maana Mchengerwa ni bwanake mwanadada ambaye anajulikana kama Wanu Amer ambaye ni mwanaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muite Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hii ni ishu ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, wanajiuliza inakuwaje serikali sasa imekuwa family affair, yani ishu ya familia ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna wengi ambao wanajaribu kusema ya kuwa Rais Samia Suluhu Hassan amezingua zaidi katika ile hali ya kumteua mwanaye ambaye anajulikana kama Wanu Amer kuwa naibu waziri katika wizara ya elimu, alafu baadaye tena akaamua kumteua Mohamed Omari Mchengerwa kama waziri katika wizara ya afya ama waziri mwenye dhamana ya afya nchini Tanzania. Sasa hizi ni uteuzi ambazo wengi wamekuwa wakiongelelea, wanasema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan hayuko sensitive. Sensitive ni mtu ambaye ana hisia kwa wananchi ambao wanaweza kuwa wamekwazwa ama wamekerwa na vile vile kuumizwa. Ikumbukwe kuwa uchaguzi ambao umepita mwezi wa 10 tarehe 29, kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nchini Tanzania. Watu waliuawa, wengine kutekwa, wengine pia kuumizwa na jeshi la polisi, ambapo ukiangalia vizuri unapata kama wakati huu kuna video kadha wa kadha na mapicha picha ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe siku ya uchaguzi internet ilikuwa imezimwa nchini Tanzania, kwa maana walikuwa naamini ya kuwa internet ingekuwa imewashwa watu wangeendelea kusambaza picha za kupotosha wananchi kuhusu uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika nchini Tanzania, na nadhani ndio kwa maana ilipelekea serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kuamua kuzima mtandao. Kwa hiyo kuna hii post ambayo imewekwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji muite Mange Kimambi. Ameandika, serikali ya Tanzania imekuwa mali ya familia na marafiki baada ya mkwe mtoto wa rais naye waziri. Sasa mtoto wa rais anarejelea ishu ya Wanu Amer ambaye ni mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wa kike. Alafu mkwe ni jamaa ambaye amemuoa mwanadada Wanu Amer ambaye anajulikana kama Mohamed Omari Mchengerwa ambaye amepewa dhamana ya afya nchini Tanzania. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha picha ya mwanadada Wanu Amer ambaye ni mwanaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameandika hivi: Watanzania tarehe 9 Disemba kila mtu lazima atoke ndani, wa baba, wa mama na wazee, hatuachi tena Gen Z, lazima nchi nzima kila mtu atoke. Ndugu zangu, nchi imetekwa. Hizi ni dharau zilizopitiliza kwa wananchi. Sasa kwa mujibu wa habari hizi ambazo zimewekwa hapa na Mange, anajihisi ya kuwa Mama Samia Suluhu Hassan ana hisia, yani haizi waonee huruma vijana ambao waliuawa katika maandamano, wengine kutekwa, wengine pia kuumizwa, kwa maana ameamua kumteua mkwe na vile vile kumteua mwanawe kwenye wizara tofauti tofauti. Sasa kuna wizara ya elimu ambapo naibu waziri ni pale anajulikana kama Wanu Amer, alafu wizara ya afya ni Mohamed Omari. Alafu pia ukiangalia vizuri unapata kama wizara ya utamaduni, sanaa na michezo ina naibu waziri, manaibu waziri wawili. Sasa kuna pale Hamis Mohamed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA na Paul Bashite maarufu kama Paul Christian Makonda. Sasa wengi wanajaribu kuhoji, pia wanajiuliza wizara tofauti tofauti ndio inakuwaje, kwa maana ni waziri wengi na hali hii itakuwaje ile hali ya kuwapa mshahara na vile vile kuwatumikia wananchi wa Tanzania.
Sasa hii ni post ambayo iliwekwa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa, wanajaribu kuonyesha hasira zao kwenye posti kama hii. Sasa kuna huyu ambaye anajulikana kama Freedom_Fighter 2025 anasema 9 Disemba ni maandamano ya kuwaondoa hawa watu. Alafu Ibrasia 14 anasema ushakuwa utawala wa kifalme kuridhishana. Alafu Pastor Kabigumila anasema dharau ni kubwa mno. Mtu ana diploma ya chuo cha kuunga unga anakula uwaziri wa elimu. Hiki ni kituko. Alafu Kavish_Afya ameweka emoji kadhaa za fire. Barak Nasibu ameweka emoji mbili za mtu ambaye ameangua kilio. Alafu Hilary_Natai ameandika get ready akiweka alama kadhaa za fire. Mwingine anajulikana kama Sativa 255 anasema hii ni dharau kubwa mno. Watanzania tunapaswa kupinga huu uongozi haramu kwa nguvu kubwa. Yaani watuulie ndugu zetu na bado watutawale kifalme. I say hili halikubaliki, tutakuwepo. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amevaa miwani. Mwingine anajulikana kama Official Faustina anasema la familia. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ameangua kilio. Weka underscore mtandaoni tizi anasema wasanii walioomba msamaha tunataka kuwaona wakiwa mstari mbele siku ya tarehe 9 ili tujue kweli walimaanisha walipoomba msamaha. Alafu Official MV anasema yani hata aibu hawana. Hajra underscore Swita Bay anasema uongozi umekuwa wa familia, mbunge wa Zenji anakuwa waziri bara. Bana. Alafu Ketan underscore Africa anasema yani wanapeana madaraka kama karanga. Nemi akasema aibu naona mimi. Alafu huyu akaweka bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajulikana kama David Kangusi 093. Gertrude Eseka Seka anasema mamae huu senge ni Tanzania tu. Alafu Tembo akaandika uhakika, akaandika D9, alafu akaweka emoji ya fire. Mwingine anajulikana kama Chef underscore Gima anasema wanajipa madaraka wenyewe kwa wenyewe, shenzi kabisa. Alafu Luka Fuba underscore Juna anasema ikitokea nchi ikapata rais msikivu na anayependa utawala bora, nitamshauri yafuatayo. Waziri yeyote ili awe waziri umfanyie mchakato wa wazi. Watu watume maombi, sifa ya waziri awe na elimu sahihi na wizara husika na awe amedhibitika kuwajibika kwa ajili ya shughuli hiyo. Ifanyike live interview ambayo raia wataruhusiwa kumhoji na sheria ya uwajibikaji tungwe ili jibishwe bila kumfumbia macho. 2, mchakato wa kupata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, watu wenye sifa stahiki watume maombi na mchakato ufanyike kama wa kupata mawaziri. Alafu tatu, wanasema CDF apewe asipewe na rais hicho cheo, bali apatikane kwa mchakato wa wazi kutoka kwa wanajeshi wenyewe ndio na sio kuteuliwa na mwanasiasa. Alafu anasema 4, jaji mkuu wa mahakama kuu asiteuliwe na rais bali apatikane kwa mchakato kutokanao na majaji wenzake. Alafu tano, anasema posho za wabunge za vikao zipungue hadi 100,200, 100,200 na iwe lazima kuhudhuria bunge. Asipohudhuria kikao kimoja apewe onyo la maandishi, vikao viwili asimamishwe mara moja. Sasa ya sita akasema itungwe sheria kwamba kila baada ya miezi 6 mbunge awe ametembelea eneo bunge lake na kutatua kero za raia wake angalau mara 5, maana alichaguliwa kwa ajili ya hao raia. Alafu saba akasema kiongozi wa nafasi ya juu, yani rais na makamu wake pamoja na waziri mkuu, wakikiuka sheria na utaratibu, iwepo nafasi ya kupiga kura ya wazi, aidha kuwaondoa au wabakie, na ikitokea amemaliza muda wake kama ana makosa shtakiwe na hukumiwe. Alafu ya nane anasema ninayo mengi, pengine muda ikifika tutapata kuyaongea. Alafu akaandika akasema hayo ni mawazo yangu madogo kulingana na akili yangu ndogo. President of Buchosa Lufafuba Junior. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya Mange Kimambi. Mange Kimambi inaonekana kuwa hajafurahishwa na ile hali ya rais kuamua kumteua mwanaye ambaye anajulikana kama Wanu Amer kuwa waziri ama naibu waziri katika Wizara ya Elimu, Alafu bwanake ambaye ni mkwe ndio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mohamed Omari Mchengerwa kupewa nafasi katika Wizara ya Afya kuwa waziri mstahiki mwenye dhamana ya afya. Kwa hiyo ni Swahili TV, usisahau kusubscribe, kushare na vile vile kulike.
Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani. Muhamasishe kila mtu atoke na bango lake. Muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience. Tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke. Usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.